Mchango wa elimu katika kujenga amani na umoja wa kitaifa ni miongoni mwa ajenda katika kongamano la uhuru lililofanyika katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Kigamboni, Dar es Salaam.
Elimu imesaidia pia kuchochea uvumbuzi wa mambo mbalimbali. Wazee wetu wanakumbuka typewriter, wakati ule kutaka kuandika barua ta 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 ta. Sasa hivi vijana tunabofya tu, lakini kuepuka mawazo potofu mbalimbali ambayo ni baya, ambayo hayatujengi kama taifa, hayatuweki pamoja. Hili ni jambo la msingi sana.
Tujifunze kutokana na yale ambayo viongozi wetu waliotangulia waliyafanya kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki kuwa imara, na sisi sasa kutoka pale tuiendeleze Tanzania iendelee kuwa imara.
Mkoani Morogoro, baadhi ya wahadhiri kutoka vyuo vikuu vinavyofundisha lugha ya Kiswahili wamesema bado hakuna uhuru kamili wa matumizi ya lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili licha ya Tanzania kufikisha miaka 61 ya uhuru. Wahadhiri hao wamekutana katika chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro.
Tumeendelea kupigania sana Kiswahili kitumike kufundishia kuanzia shule za msingi mpaka chuo kikuu. Tafiti mbalimbali zimefanywa tangu enzi za kina Makweta miaka 1980 huko. Tumeonesha kabisa kwamba Kiswahili kina uwezo wa kufundishia, yani kikatumika kama lugha ya kufundishia kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu.
Napenda kumshauri Mama Samia ahakikishe sasa tunakuwa na uhuru kamili wa lugha ya Kiswahili ili tuweze sasa kujieleza, tuweze kufanya mambo yetu vizuri katika lugha yetu ya Kiswahili kama walivyokuwa mataifa mengine.
Nako mkoani Tabora, wadau wa taasisi mbalimbali za serikali katika halmashauri hiyo wanafanya matendo ya huruma kwa wazee wasiojiweza katika kambi yao iliyoko katika kijiji cha Amani, manispaa ya Tabora. Kilio cha wazee hawa wanataka kuona matunda ya uhuru waliopigania na kuboresha miundombinu ya hali ya maisha kwa ujumla.
Muomba Mama Samia atusaidie chakula. Tatizo letu ni chakula tu. Yeye kila atakapokuwa nacho atuletee.
Shida zingine ambazo zinatukabili kwenye kijiji chetu hiki hapa cha Amani, hizi nyumba zimejengwa mwaka 74, tayari zimechoka, zinavuja.
Watanzania waweze kuungana na sisi katika kuadhimisha siku nzito kama hii kwa kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum.
Hapa ni Masasi mkoani Mtwara. Maadhimisho ya uhuru yanafanyika kwa maandamano yaliyohusisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo na wananchi wa eneo hili. Viongozi wa jadi wa hapa wanaitumia fursa hii kukumbusha jamii umuhimu juu ya elimu kwa vijana na urithi wa maeneo ya kihistoria ili kuenzi uhuru.
Nishauri sana kwamba kama kweli tuliweza kuwa ni kitovu cha elimu hapo mwanzo, basi tuwe na ushirikiano mkubwa na serikali. Na mimi niombe viongozi wetu wa mkoa warudi waangalie hiyo historia ya nyuma kwamba kwa nini mkoa wa Mtwara ulikuwa unaongoza na viongozi wengi wa kutoka mikoa mbalimbali wamesoma katika mkoa huu.